Watu na wasiwasi na nini wanabaki. Hawataka kujengea wingi.
Alikuwa anazunguka na mimi basi. Alimuuliza mkuu ndio alikuwa amekufikisha wingi.
Ndio mwenyewe alikuwa ni hii hapo bwana. Lakini tumeshaona.
Aha, sawa. Ni mwalimu mkuu tu.
Kwa maana 50 futi 8 au 60. Unaona? Size. Ambayo inatakiwa mabati 100. Ina maana mabati 50 futi 8, mabati 50 futi bati 50 unauza shilingi ngapi? Futi 8 unauza shilingi 22. 22. Futi 10.
29.
Lakini mabati mbona au bora bei 30 yale pale.
Haya alipata
Sio mimi na mimi ndio mnatoa msaada.
Labda niseme hivi, yalifanyika makosa, lakini kwa kawaida huwa serikali haturuhusu kuwezeka na futi 10.
Mnatoa msaada. Wala wanawezeka tu, kwa mwenyewe alikuwa mkurugenzi wa halmashauri. Mtu anatoa msaada, unawezeka, mnasolve tatizo. Unanielewa bwana? Lakini kusema kwamba wewe usubiri mpaka ndani hapo bora itakuwa nani sana. Sema kuna maafa yametokea kwenye shule. Nikasema lazima nije niwaangalie watu wa shule ya Bujela, lakini pia watu wa Bujela wote ambao wamepata haya maafa, kuja kuwapa pole kwanza. Poleni sana.
Asante.
Poleni sana sana sana. Lakini naomba Mheshimiwa Diwani, simamia watu wachange pesa kwa ajili ya mambo ya ufundi, kutafuta mbao, kutafuta misumari.
Sahihi.
Hiyo milioni 2 nimetoa kwa ajili ya bati 30. Kwa ajili ya bati 30 ambazo futi 10 bati 50 na futi ngapi? 8 bati 50. Madarasa haya yakamilike ili watoto wachukuliwe kuanzia mwezi wa kwanza. Tafadhali Mheshimiwa Diwani, simamia kwa karibu, hakikisha kabisa kwamba pesa zinapatikana kwa ajili ya misumari, kwa ajili ya mbao ambazo zipo kuongezea ongezea, nyumba ipauliwe vizuri, lakini pia muhakikishe mnaimarisha kufunga zile koa ili upepo ukija usizisombe bati kukirahisi.
Sawa sawa. Kama ilivyosema.
Mnanielewa jamani? Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnafanya hiyo kazi mapema ili madarasa yakamilike, watoto mwezi wa kwanza waingie waanze kusoma ilivyo ada. Sisi wa Tanzania lazima watoto wasome vizuri ili wapate masomo mazuri na wafaulu vizuri kwenda katika shule zinazofuata huko mbele. Nawaomba sana sana chonde, Mheshimiwa Diwani, fuatilia kwa karibu sana, hakikisha misumari hizo mbao na kila kitu kinachotakiwa, na upauaji uanze mara moja. Utanitaarifu umeanza lini, si ndio?
Sahihi.
Tafadhali kanunue hizo bati, waletee hapa mafundi waendelee kufanyia kazi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Na hizi zingine zikabidhi kwa sasa ambayo yamezuliwa na upepo kwa siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 12 2020. Ametukabidhi hizi pesa tuweze kuzifanyia kazi kama alivyoelekeza kwamba ndani ya muda mfupi tuwe tumekarabati haya madarasa ili watoto ifikapo mwaka kesho 2021 Januari waanze kutumia haya madarasa. Na mimi nachukua fursa hii kuzikabidhi hizi hela kwa mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi wa maendeleo ndani ya kata ya Bujela ili aweze kuzisimamia na kununua vifaa kama Mheshimiwa mbunge alivyoelekeza.
Napokea kwanza, mimi kwa jina naitwa Fidelia Nyondo, ni afisa mtendaji kata Kabla ya yote niweze kumshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuliona hili na kuweza kutupatia hizi fedha milioni 2. Naahidi kwamba atazisimamia kwa ukamilifu na hili swala litafanyika kwa uharaka ili tuweze kuwaingiza watoto kidato cha kwanza bila kuwakwamisha, kwa sababu ameweza kutupa kiasi hiki ambacho kwa sehemu kubwa kitatusaidia katika madarasa haya mawili. Asante sana.
Kwanza napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa hapa mbunge kwa mchango kutoa kusaidia kwa kutoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kukarabati majengo yetu pale ambayo yalizuiwa na upepo jana. Pili, tunasema asante kwa hilo sababu tulikuwa tunashindwa hatujui cha kusoma kwa sababu yale majengo tungeweza tena kwenda kusoma. Hilo nasema asante sana kwake, barikiwe.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Elia Simon.
Mwalimu Isa Salumu Nyenje ni mkuu wa shule ya sekondari Bujela. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2020 kulitokea maafa ya upepo kuezua vyumba viwili vya madarasa. Lakini mnamo tarehe 10 baada ya kutoa taarifa mbali sehemu husika, tumepokea ugeni kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la halmashauri ya Rungwe, Mheshimiwa Mwantona, na ameitikia wito, amekuja katika shule yetu, ameangalia maafa na tumempatia tathmini ndogo ya kile ambacho kimetokea, na yeye kwa kutambua umuhimu wa elimu ametoa mchango wa shilingi milioni 2. Tumezipokea na tunashukuru kama taasisi na halmashauri ya Rungwe kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa mchango wake, kwa maana tunaamini atatusaidia katika utekelezaji wa kurecover lile eneo ambalo limefanya nini, limezuliwa vile vyumba viwili vya madarasa. Tunashukuru sana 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 mchango wa mheshimiwa, na tunaomba wadau wengine ambao wameguswa, wadau wataguswa kwa namna moja ama nyingine, tunaomba mchango wao ili tuweze kukamilisha, kwa maana tunahitaji hivyo vyumba viwili vya madarasa kwa ajili ya kudahili wanafunzi wa kidato cha kwanza 2021. Nashukuru sana, asanteni nanyi waandishi wa habari kwa kuja na kwa kutambua hivyo, kwa maana tunatambua mchango wenu kwenye hili zoezi kulikamilisha. Asanteni sana na tunashukuru.
Asante.
Kule 15, mpira 7, kwa ukijumlisha zinakuja 30.
Asante. Mimi kama kitongoji changu, jina langu naitwa Tegemeo Mwanyombo, Tegemeo Daudi Mwanyombole, ni mwenyekiti kitongoji Songola, kijiji cha Nkuyu, kitongoji cha Nkuyu. Nyumba zilizoathirika huku mimi ni kama 16 zilizoathirika sana, na zingine hizi angalau zilikuwa zinabomoka geblo tu, na zingine zimeathirika sana, zipo kama nyumba 8 hivi.
Tuambie nini kimetokea?
Kwa hiyo kilichotokea, ila sio, hakuna kitu kilichotokea, ila tu nyumba ndo zilizoanguka, hakuna maafa yoyote. Ni upepo, ulikuwa upepo mkali ndo uliosababisha.
Na labda kuna athari zozote za kibinadamu?
Binadamu hamna.
Binadamu tumepona.
Iliyotokea jana tarehe 9 mnamo saa 8:16 ulivuma na ukabomoa nyumba isiyopungua 30 kwenye kijiji kizima. Na bahati nzuri tunamshukuru Mungu hakuna mtu binadamu yote aliyepata majeraha huko. Ila ni makazi tu ya watu yameharibika na wameshindwa pa sehemu pa kujistiri. Kama viongozi wa vitongoji walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuhifadhi watu wao kwenye maeneo ya majirani. Kwa ndio maana tukawa tunatoa taarifa viongozi wa kata kutoka Mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata. Mpaka leo tunashukuru Mheshimiwa mbunge kufika hapa mahali hapa kwa ajili ya kuja kutuona. Tunamshukuru sana sana sana. Vile vile tumepata na maafa mengine pale sekondari, kuezuliwa vyumba viwili vya madarasa, na Mheshimiwa mbunge amekuja pale ametusaidia msaada wa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kukarabati pale.
Asante.
Kwa naomba tu wananchi wa kijiji cha Nsongora tujitahidi tuamke, twende tukasaidia nguvu kazi pale kwenye shule yetu ya Nsongora na michango vile vile kwa ajili ya kununulia mbao. Maana zile fedha alizotoa mbunge ni kwa ajili ya misumari na bati. Kwa naomba chonde chonde wananchi wa Nsongora msije mkatuangusha, mtusaidie. Wameathirika kwa ajili ya daftari zao zimeloa na mvua. Na leo wameshinda kwenda shule sababu ya kukosa daftari. Kwa naomba ukiwa na 200, Pande zote mbili, wilaya nzima. Vile vile hapa tupo maeneo ya center hapa kwenye klabu napo kimeathirika, ambacho watu wana
Nyumba ikabebwa kutoka sehemu nyingine kutuletea pale kanisani, na nyumbani ya kwangu ambayo ni ya ndugu yangu wameniachia napangisha watu, imebomoka upande, kumebaki upande. Kwa hiyo na migomba imeanguka sana huko. Tunamshukuru Bwana ametuponya katika uhai tu tunaishi. Asante.
Jana nilikuwa Dodoma. Mheshimiwa diwani akanipigia simu, bwana Mwantona, kuna maafa huku. Nimesafiri usiku kwa usiku, nikasema lazima nije niwaone watu wa Msongola. Ni watu ambao kwanza mlinichangamkia sana nilipokuja. Tulifanya mkutano pale juu, si ndio? Watu wengi mingi ba Mugaga, nikasema kama wangu lazima ngawakete. Pale kwenye shule ya sekondari Bujela nimetoa milioni 2. Nimewaambia zisaidie bati ili tukamilishe pale watoto mwezi wa kwanza waingie waendelee kusoma. Lakini na nyinyi kama wananchi wa Msongola, msiache kumpa ushirikiano mheshimiwa diwani, msiache kumpa ushirikiano mtendaji ili kuchangia vitu vidogo vidogo tupate mbao pale ili kazi kamilike, si ndio jamani?
Ndio.
Wanasema maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe.
Wenyewe.
Kachangieni, wakiwaambia changieni shilingi 2000 2000 5000 5000, changieni ili watoto wetu waweze kusoma. Elimu ni mali, si ndio jamani?
Ndio.
Tusiposomesha watoto wetu watakuwa watumwa baadaye. Tuwasaidie wasome ili nao waje kuwa watu huko mbele tunakokwenda. Na ndio maana nimekuja haraka haraka ili nije niwaone ndugu zangu, kwa sababu maafa haya sio ya mtu mmoja, ni maafa ya kila mtu. Na watu wa Msongola nilipokuja huku kupiga kampeni mlinifurahisha sana. Na ndio maana nimwambia hata diwani kuna mifuko niliahidi 100, si ndio?
Ndio.
Mheshimiwa diwani, si ndio?
Ndio.
Nimemwambia diwani juzi aje achukue mifuko mwanze kujenga zahanati. Nilipomwambia tubadilishe mifuko tuweke kwenye shule, akasema hapana. Tunataka mifuko yetu zahanati yetu ianze kukamilika.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo mheshimiwa diwani, siku mbili tatu andaa nauli, kachukua simenti pale Kiwira, wananchi waanze kujenga zahanati hapa.
Sahihi.
CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo jiandaeni, maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Msimsubiri mtu mmoja awaletee maendeleo. Maendeleo ya Isongola yataletwa na Isongola wenyewe.
Yenyewe.
Kwa hiyo mpeni ushirikiano diwani, mpeni ushirikiano mtendaji, wapeni ushirikiano viongozi wote ili tutibiwe karibu na nyumbani, tusiende mbali. Mimi nawaletea mifuko 100. Mkipandisha mpaka juu kwenye linta, ni waahidi na nitawaletea bati. Mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo jitahidini kwa kila njia muhakikishe kwamba hiyo zahanati inakamilika. Lakini pia kwa sababu nimekuja kuwaona mtu mmoja mmoja na nimekuja muda mrefu, nikasema mwenyekiti wa kijiji hiki ataniwakilisha. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, wale ambao familia imeathirika, nakupa milioni 250,000 hapa, utawapelekea angalau shilingi 5,000 au 10,000 kila mmoja kwa ajili ya kumfariji. Katibu wangu huyu hapa nakupatia hii hela, sawa? Mfuate wale walioathirika wote, wape shilingi 10,000 10,000 ili angalau tuweze kuwafariji.
Nashukuru.
Hatuwezi kuwafariji, Mungu mwenyewe ndio anafariji, si ndio?
Asante baba.
Kwa hiyo nenda kamuone mmoja mmoja wale wote walioathirika, waambie Mwantona amenitumia shilingi 10,000 kwa kila mmoja. Kama zitatosha, nenda wale wachache 25 wapatie ili wapate faraja kama sisi tuko pamoja nao. Mmenielewa ndugu zangu?
Tunashukuru baba.
Mimi ndio mbunge wenu Mwantona. Kama kuna shida muone diwani hapo. Kama kuna shida muone mtendaji. Wote wana simu zangu, tutawasiliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa, si ndio? Mheshimiwa diwani, tumepata kijana akale kakaangala maka kakali kalimo ikowopa kwa ajili ya maendeleo ya hapa kwetu Isongola, si ndio? Kwa ajili ya kata ya Bujela. Kwanza hizi pesa ibidi nimkabidhi diwani, aliye atakukabidhi wewe. Mheshimiwa diwani wewe. Hebu tupige picha ya ushahidi bwana.
Baada ya kupata taarifa hizi, hata yeye mwenyewe alizipokea kwa mshtuko mkubwa sana, lakini hajalala. Jana alikuwa Dodoma, amesafiri usiku kucha, lakini amelazimika kufika hapa, hata kitanda hajakiona. Kwa ni upendo wa pekee kwetu sisi wananchi wa kata ya Bujela na kijiji cha Msongola. Niseme tu kama alivyozungumza kwamba haya maafa ni yetu sote, tushirikiane kwa yale yaliyoko mbele yetu. Tunahitaji ile shule tuikarabati haraka iwezekanavyo. Ametushika mkono wa milioni 2, lakini bado kuna kiasi kingine cha pesa kinahitajika.
Ili watoto wetu ifikapo Januari waweze kuanza kusoma haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu watu wa Nsongora, niwapeni pole wote, na hivyo hivyo kama alivyoziwasilisha salamu kwa mwenyekiti kwamba mimi nitapita kwa mtu mmoja mmoja, lakini bado tuna vikao vingine ambavyo viko mbele yetu kwa ajili ya kufanya ukarabati. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sitaweza kumfikia mtu mmoja mmoja. Kupitia hadhara hii niseme tu, mwenyekiti, utakapokuwa unazipeleka salamu za mbunge useme na diwani alikuwepo akiwapeni pole.
Asante.
Kwa ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti, michango inakuja japo haitakuwa mikubwa sana, lakini tuwe watu wepesi wa kuitoa ili muda utakapofika wa kumaliza hii shughuli yetu imalizike kwa wakati maalum. Isifike mwezi Januari, ndani ya mwezi Disemba tuwe tumemaliza kila kitu. Kama mheshimiwa mbunge ametoa kiasi kikubwa cha pesa kiasi hiki, haitakuwa busara sisi tushindwe kutoa 500,000 au milioni 1. Na mimi vile vile niko bega kwa bega na ninyi. Sizungumzi kitu gani nitakachokitoa, lakini kwa sababu kwenye vikao nitaendelea kuzulia, basi kiasi changu nitakachokitoa kitajulikana kwenye kikao hicho.
Amina baba.
Asante sana sana, na tumruhusu tu mbunge aweze kuendelea na safari zingine, kwa sababu bado ana majukumu mengine, lakini wakati huo tuseme tu akapumzika, kwa sababu hajapata nafasi hata ya kupumzika. Mheshimiwa mbunge, tunasema asante sana, na siku nyingine kama kutatokea jambo lolote tutakuwa tunakufahamisha, na kama itakubidi kunipa taarifa au kunituma kwa ajili ya kuwakilisha, nitakuwakilisha.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mwepo ndaki. Ndaga fi.
Kwa sababu gari moja inaonekana yaani kichwa ameshakitoa inaonekana. Sio sitera hiyo.
Ongezea huyu hapa. Nashukuru mzee. Lakini bilioni nimemwongezea huyu hapa, sawa? Asante mzee. Haya, poleni sana.
Naitwa Shabani Dick Mwikambo kutoka kata ya Mpuguso. Bahati mbaya nimepata ajali hapa, gari ilifeli breki baada ya kukata kona kuelekea Katonya. Bahati mbaya nilifeli breki ikashuka huku chini. Namshukuru mbunge wetu amejitolea 200,000 kutupa kwa ajili ya msaada. Namshukuru sana mbunge. Nawapongeza sana kwa watu kampani yenu wote waliopo hapa na raia wote walioshiriki kuniunga mkono kwa kampani yao waliojitokeza. Nashukuru sana. Asante sana.